Pekee nishukuru uongozi wa kanda ya Arusha kwa kuona mimi ambaye sijioni sana kama rasmi kuitwa mgeni rasmi kwenye mkutano huu. Ninanyenyekezwa sana kwamba wameona ninacho cha kufanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jina la Bwana na litukuzwe. Na mwisho, ninatoa moyo zaidi ninapoona kundi kubwa la vijana chini ya miaka 30, 25 kushuka chini, wengi hivi wakiwa bado wanampenda Yesu. Hili sio kanisa la kesho, ni kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yao. Tufumbe macho tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa fursa ya kulisikia neno lako, fursa ya kukutolea kwa vile ambavyo umetupatia. Tunaomba pamoja nasi, malaika zako waabudu pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu usitunyime, utugawie kwa wingi, na mwisho ibada hii jina lako peke yako likatukuzwe. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Mhubiri sura ya 9, Mhubiri sura ya 9 mstari ule wa 11. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11 ndio limekuwa fungu letu kiongozi. Biblia inasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini wakati na bahati huwapata wangapi? Na kwa Suleiman au mhubiri huyu, liko jambo chini ya jua ambalo ameliona ya kwamba sisi tunategemea mtu mwenye mbio ndiyo ashinde, labda kama ni kwenye mchezo wa kukimbia, au yule aliye hodari kwenye vita ndiyo ashinde vile vita, au mtu fulani mwenye hekima awe na fedha. Lakini anasema dunia haiko hivyo. Anashangaa kwa mhubiri, anashangaa ya kwamba wale ambao wanaonekana kwamba ndio wangetakiwa labda washinde au wangepaswa kuwa na fedha, sio hao. Anashangaa kwamba yuko mtu alikuwa anaongoza darasani, lakini baadaye kwenye maisha hana fedha. Mhubiri huyo anasema yuko mtu ambaye katika michezo amekimbia kweli kweli na wamejiandaa vizuri, huyu ndio anawaongoza, lakini kufika kwenye mchezo wenyewe wa kukimbia sio yeye aliyeshinda. Anasema bahati na wakati huwapata wangapi? Na kwa hiyo mhubiri anachosema ni kwamba ndiyo maandalizi inawezekana yanahitajika, ndiyo inawezekana unatakiwa kuwa na hekima, kuwa na ufahamu, kuwa na upendeleo, kuwa na mbio na vyote, lakini mwisho wa mambo yote unatakiwa kujua namna gani ya kucheza na vitu vingapi? Wakati na bahati. Na asubuhi ya leo kwa dakika chache sana namuomba Mungu atuongoze kuyajifunza hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi ni saa 6:18, lakini nina imani kwamba nitahubiri kwa kifupi na kufanya hayo mengine kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo mhubiri anasema ni kwamba kuna swala linaitwa wakati. Na rafiki zangu, wakati ni talanta ambayo ukishaipoteza hauwezi kufanya nini? Kuirudisha.
Wakati ni talanta ambayo Mungu ameitoa kwa watu wake kuweza kuitumia ili kuifanya kazi yake, ili kuweza kuwa na mafanikio, ili kuweza kuwa matajiri. Vyote hivyo vinampata kila mtu. Anayemcha Mungu ana muda, asiyemcha Mungu ana muda, mweusi ana muda. Kila mtu amepewa muda. Swali, unautumiaje muda wako? Ngoja nikwambie, wewe katika umri huu ulionao, miaka hii 20, wewe sekunde, unajua sekunde ambayo ndio muda unaanza, muda unaanza kwenye sekunde. Sekunde bilioni ni miaka 31. Yaani miaka 31 tayari inakuwa sekunde bilioni. Na kwa hiyo wewe kama una miaka 20, kama usipogongwa na pikipiki ama usipogongwa na nyoka na vitu vingine na madhara mengine ya kawaida, ukawa tu upo sawa, wewe tunategemea utafika miaka 51. Na kwa hiyo wewe hapo ulipo tayari una bilioni za muda. Yaani kwa maneno mengine, wewe ni time billionaire. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni time billionaire. Sasa wengi tunadhani bilionea ni fedha tu. Yuko bilionea wa muda na huyo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiutumia muda wako vizuri, hiyo miaka 51 inakukuta bilionea wa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikipanda mti utanichukua miaka 20 kuwa mti mkubwa kabisa wenye kutengeneza mbao nyingi, na kwenye ekari moja leo naweza kupata milioni 18. Lakini ekari moja ipo mahali fulani inauzwa 50,000 Tanzania baba, mahali fulani inatolewa bure na serikali ya kijiji. Ila wewe na mimi akili zetu zimefungwa, na baada ya miaka 51 nikikukuta nitakukuta maskini tena. Ukweli wa mambo ni kwamba Mungu ametoa muda ambao ningeutumia ningekuwa bilionea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikiweka kila mwezi 30,000 kwa miaka 20, nikaiweka UTT kwa miaka 20, nitafika karibu milioni 300. Kwa miaka 20 nitafika milioni 300. Wewe umekaa unajikuna ndevu. Umekaa unapoteza muda kuangalia tamthilia zilizokuwa na maana. Umekaa unapoteza muda kumwangalia mtu anaichekesha. Unapoteza muda kuangalia TikTok na vitu vingine visivyokuwa na maana. Muda ambao ningepaswa kujiwekeza ili kuwa mtu wa maana baada ya miaka 20, miaka 10 mbele, mimi ndo naiharibu na kuipoteza. Hata afya yangu nimejiingiza kwenye tabia mbovu ambazo baadaye zitafanya nisiwe na afya inayonifanya niweze kufaa kutafuta hiyo fedha. Maana mtaji wako wa kwanza ni nini ndugu yangu? Afya. Na kwa hiyo leo hii nikiamua kwamba baada ya miaka 20 nataka kuwa na milioni 300, nitakuwa nazo katika jina la Yesu. Hamjasema amina, bado vichwa havijapona. Leo hii nikiamua kwamba baada ya miaka 20 nitakuwa na milioni 300, utakuwa nazo katika jina la Yesu. Na usipofuata ushauri wangu ni hivi, tutakukuta baada ya miaka 20 utakuwa hujafa na utakuwa maskini. Na kufa haufi. Ione mingi tu. Lakini tutakukuta hapa na bado milioni 300 huna na unaishi maisha bado yako na hauna ugonjwa wote wa kufa hivi karibuni. Suleiman mhubiri huyu anasema La kwanza ni wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunasoma Biblia, ziko ahadi Mungu amesema. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku, vitakoma au vitakoma? Ngoja nirudie. Ngoja nirudie kwa sababu kitabu cha Mwanzo kiko mwanzoni kabisa mwa Biblia. Maana inawezekana kuna watu hata Biblia wasome. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Muda nchi idumupo, majira ya kufanyaje na ya kufanyaje? Wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku, havitafanya nini vitu hivyo? Ya Mungu ni kwamba mchana hautakuja kukoma, usiku hautakuja kukoma, kadri nchi idumupo. Wakati wa baridi hautakuja kukoma, wakati wa joto hautakuja kukoma, kusi haitakuja kukoma, upepo hizo mbalimbali. Majira ya kupanda Bwana atafanya, yatakuwepo, na ya kuvuna yatakuwepo. Swali ni hili, wewe baada ya kuambiwa hivyo vitu vitakuwepo kwa uhakika wa 100%, maana neno la Mungu, wewe unafanyia nini? Yaani uliposikia wakati wa kupanda utakuwepo, wewe unafanya nini? Mvua ikinyesha unajificha ndani, huna shamba, huna chochote. Mtu alijua kwamba wakati wa mchana hautakoma, akasema kwamba hivi ni jua hili ambalo watu wanajificha nalo, mimi nikitengeneza solar panels naweza kuvuna hilo joto la jua likafanya kitu. Huyo mtu leo ni tajiri, sio tajiri? Wewe mchana huo huo ambao upo kila siku, wewe kwako unauogopa au unaukimbia. Baridi hilo hilo, yupo ambaye baridi hilo analitumia wakati huo wa baridi anautumia kutengeneza fedha na kufanya mambo makubwa kwa ajili ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajificha. Umri wa ujana ni umri wa kujiwekeza. Huu ndio umri ambao unatakiwa usome Biblia yote na kuimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Huna hata mtoto anayekusumbua usiku. Huu ndio muda wa kusoma vitabu vya Roho Nabii na kumaliza ile White Estate yote kichwani. Ni muda huu. Wanaguna. Huu ndio muda wa kulisoma neno la Mungu na kulimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ujikuku vizuri ili ukija huko mbele wewe ni mtumishi wa Bwana aliye kamili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kumbuka, ni time billionaire, unao muda, unautumiaje? Mithali 31, yule mwanamke wa Mithali 31, the ideal woman wa Mithali 31. Maana sio kafananisha mchumba wako kwamba atakuwa na tabia za Mithali 31. Utawaacha wote, maana hata hana mmoja mwenye nazo. Hamna mwanamke mmoja mwenye tabia zote za Mithali 31. Kwa hiyo utaacha wachumba wote tu. Huyu ni sio mwanamke mmoja yupo hivi, lakini hivi ndivyo Bwana anatamani wanawake wawe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio the ideal woman. 31 mstari wa 15. Tena huamka muda gani? Acha wewe. Hata asubuhi wewe unaamka, soma kilichoandikwa. Tena huamka muda gani? Kabla haujaisha usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, wewe kama unaamka saa 12, the hour of the legends wa hii dunia, sijui Mo, sijui nani, sijui Dangote, hamna mtu anaamka saa 12 aisee. Hayupo anaamka saa 12 asubuhi. Sijui Elon Musk, sijui nani, hakuna mtu anaamka saa 12. Ukiamka saa 12 asubuhi ndio unajivuta kiuno hivi, wewe utakisha maskini. Utapata hela ya kula Na kulala, angalau Mungu akusaidie maisha yafanye nini jamani? Lakini unataka kuleta tofauti kwenye ulimwengu, unaamka kabla usiku haujaisha. Kabla usiku haujaisha, wanaziita the hours of the legends, wanaita kuanzia saa 10 alfajiri. Huo ndio muda unatakiwa kuamka. Hebu ngoja nikwambie, ukiamka saa 10 au hata saa 11 you are still good mpaka saa 11. Hivi saa 11 ukiamka ukafanya maombi na kusoma neno nusu saa, ukastretch mwili wako mazoezi. Maana kuna watu hapa jamani, hata kufanya hivi afanye. Lakini ukastretch mwili wako hivyo, ukafanya planks, ukafanya hivi, ukafanya hivi, dakika 15 squats na nini, wewe hiyo ni saa 12. Lakini saa 12 wewe iliyofika, wewe uko tayari pap, ready to go. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaamka ndio, saa ngapi? Ukiamka saa 10 maana yake ni kwamba unafanya hivi, alafu bado unapata 1 hour ya kabla hujakwenda kazini ama shuleni au wapi, kuwa umesoma. Mimi kwa kweli maisha yangu muda huo wa saa 10 hadi saa 12 ndio muda ambao akili yangu iko very sharp. Na nikiwa chuo ndio muda ambao naamka kusoma. Na nasoma masaa hayo tu, na nitaingia kila siku lazima nisome, na nasoma huo muda, na kiukweli sikuwa kilaza. Sijawahi kupata support moja. Na wakati huo chuo ni chuo kweli, sio cha ChatGPT. Mimi nimesoma University of Dar es Salaam, chuo ni kweli kweli mzee, hakuna internet rahisi kama hii ambayo unaipata kwenye simu. Eti mtu unasoma, mwalimu anatoa notes, unaingia ChatGPT, sio unaandika swali, inakupa mapointi yote. Mzee, maisha yakuwa hivyo, ni maisha ya library, ni maisha ya kusikiliza mwalimu anachosema, kwenda library. Internet hamna kiasi hicho yani. 2005 wewe ulikuwa wapi? Kwa jambo la kwanza ni wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ambalo mhubiri anasema ni bahati. Bwana Yesu asifiwe. Hasa bahati, kuna watu wanafikiri ni blind luck. Lakini definition ya bahati mzee imebadilika. Naipenda ya Seneca, anasema bahati ni pale maandalizi yanapokutana na fursa. Maandalizi yanapokutana na fursa, hiyo ndio bahati. Na kwa hiyo wewe kwenye maisha yako unatakiwa kuongeza wigo wa bahati. Bwana Yesu asifiwe. Sio kukaa na kucheza betting. Wewe unabashiri Simba na Yanga. Shetani yuko kwenye kazi ya kuwafunga watu matita matita, na wewe utafungwa na tita lako la Simba mkachomwe moto. Ngoja nikwambie, ushabiki wa mipira, mpira wenyewe kucheza hivi hauna tatizo. Ushabiki Liverpool uko hiyo haitokani na Mungu, kwa sababu msisimuko huo haupo kwenye neno lake. Hivi umetoka kuangalia Yanga na Simba, tukakwambia soma Biblia Mhubiri 9, hivi utaona ni kama umetoka wapi? Yaani ule msisimko haupo. Tamthilia zile thrillers na nini zinafanya kitu hicho hicho, zinachochea mwili kusisimua. Ukija kwenye neno la Mungu hutalipenda. Na kwa hiyo kataa mipira katika jina la Yesu. Acha beti katika jina la Yesu. Unavyo vitu vingi vya kufanya. Ushamuona Mark Zuckerberg anaenda kuangalia Liverpool? Umeshawahi kumuona? Umemwona Elon Musk kwenye mechi ya nani? Ya Manchester United na Manchester City. People, they are so busy doing other business. Wewe umekaa unamwangalia mcheza mpira. Angalia, alafu utaona kama atakuletea tamia nyumbani. Lakini kubwa ni kwamba wewe bahati unadhani ni blind luck, yani inakuja tu. Kwa hiyo hufanyi chochote. Alafu iko hivi, watu wote walio, mtu akimwona mtu aliyefanikiwa Huwa hapendi kumassociate kwamba yule mtu amefanya jitihada kufika pale. Anapenda kusema Mo ni bilionea bwana. Yule sikazaliwa kwenye hela. Wangapi wamezaliwa kwenye hela wameishia kuvuta madawa ya kulevya? Wewe leo tukikupa hela wewe kesho tunakupoteza. Kuna watu wakipata humu wako wanapotea wiki nzima. Sasa upewe bilioni, urithi bilioni, si unaweza ukawa chizi. Lakini Mo ana mke mmoja na familia hiyo hiyo. Wewe ungekuwa na michepuko wangapi? Shindwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usiseme mtu amezaliwa tu kwenye fedha. Rishi Sunak, yule waziri mkuu wa Uingereza, amemuoa mtoto wa bilionea na nini, na yeye alikuwa bilionea. Basi huko Uingereza kutokana na anafanya vitu fulani hivi, watu wasema aondoke bwana kwanza, haujui hata umaskini, kazaliwa kwenye hela, kaoa kwenye hela, atoke. Yaani watu unajua hawapendi kuassociate watu waliofanikiwa kwamba walifanya jitihada. Unajua kwa nini? Kwa sababu itamaanisha nini kuhusu wao? Kwamba kama kumbe watu wanafanya jitihada wanakuwa matajiri, wewe mbona hujao? Sasa hataki kuonekana yeye hajafanya jitihada. Wale bwana wana manani mabahati, watu wa bahati zao bwana. Anajuana na katibu mkuu Wizara ya Fedha. Sijui anajuana na nani. Ngoja nikwambie, wewe unamjua Mungu anayewajua watu wote. Wewe ndio ulitakiwa ufanikiwe zaidi kama unataka kutuambia habari za kujuana. Na kama Mungu wako huna mahusiano naye ambaye anawajua watu wote mpaka Rais Samia, matatizo ni ya kwako binafsi. Acha kujifanya ni kuonyesha vidole. Una shida zako wewe namna gani? Na kwa hiyo bahati sio blind, sio inakuja tu. Ongeza wigo wa bahati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama Aisha anasema hivi, mafanikio ya kweli katika nyanja yoyote si matokeo ya bahati tu au majaliwa, ni utekelezaji wa majaliwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni thawabu ya imani na busara, ni thawabu ya maadili na juhudi stahimilivu. Bwana Yesu asifiwe. Ameandika hapo kwenye Youth is Instructor. Hakuna bahati tu. Angalia, mimi nimesoma mfano quantity surveying, nimesoma building economics miaka 4 nikamaliza. Leo hii napata hapa kazi za kufanya quantity surveying na nini na nini na nini, lakini kwa sababu nina hiyo degree. Ningekuwa kule chuo sijasoma vizuri, nimefeli, ningekuwa quantity surveyor. Kwa hiyo la kwanza wale wanasema amebahatika sio kafanya nini? Kwanza nimesoma. Haya, la pili mimi nimegundua kwamba kadri unavyojiongeza kwenye vitu, kwa mfano wewe hapa unasoma si computer science, ongeza wigo wa kupata bahati. Wewe unafundisha hivi, soma sio Java, soma sio coding gani, soma sio artificial intelligence, fanya nini. Dunia imejaa kwenye kiganja chako hicho. Tena elimu ni bure, Coursera, sijui Khan Academy, ni bure huko. Nenda soma, sio tu kile kinachosomwa darasani, alafu ona wigo ulioongeza wa bahati. Bwana Yesu asifiwe. Unamaliza hapo watu wanasema jamaa bwana anafanya World Bank. Ha, kwa nini? Akapataje World Bank? Jamaa anajuana na watu. Hakuna kujuana na watu mzee. Walitoa tangazo wakasema mtu awe anajua sio Kiingereza, awe sio amefanya nini, amefanya nini, amefanya nini. Jamaa alikuwa amepambana. Kiingereza anaongea vizuri hata kama kina lafuzi ya Kichaga, lakini anajitahidi. Ameongeza pia vitu vingine alivyosema, sio soma nini, soma nini, anavyo. Sio umefanya nini mtihani wa wapi wa nje, anao. Kaenda kapata mshahara bwana dola 5,000. Wewe umeajiriwa halmashauri ya wilaya Nachingwea, mshahara 350,000. Sasa unaona hizo tofauti. Yule anajuana na watu, ajuane na watu mzee, ameongeza wigo wa bahati. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuwa kwa surveyor tu alafu sijasajiliwa kwenye bodi ya makwani surveyor, kuna vitu vilikuwa siwezi kuvifanya wala kuvipata. Niliposajiliwa kwenye hiyo bodi nimeongeza wigo. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mtu akinipigia akisema tunataka kwanza surveyor, lakini amesajiliwa na bodi, anasema yeye nimesajiliwa na bodi, napata ile kazi. Utasema ni bahati, sio bahati, nimeongeza nini jamani? Wigo wa bahati. Sasa kuanzia leo anza kuongeza wigo wa bahati yako. Usichukulie bahati ni kitu tu kinachotokea. Bahati ni fursa inapokutana na maandalizi. Anzisha kampuni. Hauwezi kukaa miaka 5 hujapata kazi kwenye kampuni yako. Bwana Yesu asifiwe. Utapata. Fanya chochote. Hata kulima, mara ya kwanza utaanguka, mara ya pili utapata. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na bahati vipo kwa ajili ya kila mtu. Wewe unavitumiaje? Na kwa asubuhi ya leo, kwa sababu ya muda, nikutie moyo katika jina la Yesu ya kwamba muombe Mungu akuwezeshe kujua kuutumia muda wako vizuri. Mungu hana nafasi kwa ajili ya watu wavivu. Hii ngoja niisome. Maana kuna wavivu hapa. Kuna wengine wamerundika nguo wiki mbili hawajafua. Na ni wasichana wanatafuta wachumba. Anasema hivi, God has no use for lazy men in his service. Mungu hana nini jamani? Hem, sikilizeni, hapo Kiingereza nacho ni shida. God has no use. Mungu hana nini? Hana matumizi for lazy men in his cause. Hana matumizi na watu wavivu kwenye kazi yake. Kwa maneno mengine ya watu bora wafanye nini? Afadhali umesema vizuri, mimi nilikuwa nimeogopa kusema. He wants thoughtful, kind, affectionate, earnest workers. Persons, sasa hii ni kwa ajili yako wewe mvivu. Persons who have not acquired habits of close industry and economy of time should have set rules to prompt them to regularity and dispatch. Watu ambao hawana tabia ya kujali muda waanze sasa kujifunza kufanya kazi zao kwa ustadi na mapema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ufanye kazi zao kwa ustadi na kwa haraka. Wanafunzi ukiwapa assignment ukaambia assignment hii nitakusanya baada ya mwezi, hakuna anayefanya mpaka ibaki siku ngapi ndio wanafanya. Mimi darasani kwangu nawaambia hivi, kwa kuwa mnafanya assignment siku moja, basi assignment yangu pia ni siku ngapi? Kwa nakupa assignment leo naitaka kesho. Kwa sababu hata niko hapa mwezi, hawafanyi mwezi mzima. Useme kila siku wanachukua mapointi, hamna. Kwa hiyo wasinicheleweshe, tusicheleweshane. Fanya. Maana Parkinson's Law inasema hivi, kadri unavyompa mtu muda mrefu sana wa kutekeleza jambo, anakuja kutekeleza mwishoni. Na kwa hiyo siku zote wewe jiwekee muda mfupi kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na utajikuta unafanya mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Nikikupa labda ratiba yangu mimi ya siku, labda mambo yote ninayoyafanya, unaweza kusema unawezaje? Lakini ni kwa sababu nimejifunza kufanya vitu kwa wakati, kwa muda mfupi na kwa uzuri hivyo. Lakini kama ukiwa ni mtu ambaye kitu kimoja unapewa miaka hiki unafanya hiki ufanye, yani hautaweza kuwa na mafanikio, haitawezekana. Kwa hiyo asubuhi ya leo Mungu na atusaidie. Wangapi wanasema kwa neema ya Yesu tutatumia wakati na bahati, tutaongeza wigo wa kupata bahati. Amina. Mungu na akubariki sana.
Kwa uwezo wa Bwana tunashinda. Karibu upokee neno lenye nguvu hapa Biblia, Biblia pekee. Mafundisho, mahubiri kuhusu neno la Mungu ambayo yatabadilisha maisha yako ndani ya chaneli yako pendwa Jihusishe Gospel TV na ijulikane kuwa yuko Mungu.